Nishe na nyie muone wale wapate maji yao ya nini ya uhakika. Lakini kuna nyumba za mayatima kama zipo nao kawapeni maji. Watu wengine watafidia ile bili ya kwenda kwenye zile nyumba, sijui tumeelewana. Lakini nyumba za ibada zote lazima zilipie kwa sababu zina waumini. Shule lazima ilipie kwa sababu kuna watoto wenu wanaoenda pale. Kama unaweza kumlipia maji ya nyumbani na chakula cha nyumbani, kwa nini mshindwe kuchangia mwenyekiti kulipia maji ya shule? Hilo swala pia haliwezekani. Kwa hiyo pia zahanati pia kwenye yale makusanyo yao lazima walipie huduma ya maji. Hamna kitu cha nini cha bure, hakuna. Lazima mchangie ili miradi iwe na uendelevu wake. Kwa hiyo hili nisisitize, kikubwa zaidi tukaisimamie, kwa sababu nyinyi mwenyekiti ni mjumbe wa kamati ya usimamizi wa jumuiya ya watumia maji, mheshimiwa diwani pia na wewe pia ni mjumbe. Kwa hiyo mkaisimamie hii kamati iwe na uendelevu wa mradi huu. Hatutegemei leo serikali iwekeze hizi milioni mia ngapi?
507. 507.
507 iwekeze leo hapa, kesho kutwa tena ilete hela nyingine. Haiwezekani, hakuna serikali namna hiyo. Kusudi na watu wengine nao ambao hawajabahatika kuwa na miradi waende wakajengewe. Serikali iame Mkalamo iende eneo lingine ikahakikisha wananchi wanafanyaje, wanaopata huduma ya maji. Lakini kikubwa zaidi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, jambo moja katika utekelezaji ule ni kuhakikisha kwamba wananchi wa vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Sisi hapa tuko leo kijiji cha Mkalamo, kata ya Mbulizaga, tunatekeleza kata ya Mkalamo.
Kata ya Mkalamo, kata ya Mkalamo.
Okay, leo tuko kata ya Mkalamo, kijiji cha Mkalamo. Tunaendelea kusimamia swala la utekelezaji wa ilani ya chama na tunahakikisha ndani ya miezi miwili mradi huu umekamilika kwa vituo vyote 21 kufanya kazi, lakini na hili tanki litakuwa limekamilika na kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji. Kitu tunaweza kuongezea, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, ofisi ya jumuiya ya watumia maji yao. Inawezekana mwenyekiti uandae sasa hili eneo. Hili eneo kama lilipatikana basi lipatikane kabisa, tujenge na ofisi hapa, watu wakija, kama wengine wataunganisha maji kwenye nyumba zao, basi waje kuweza eneo la kuja maalum la kuja kutolea huduma. Mtaangalia nyinyi wenye viti wa vijiji viwili na mheshimiwa diwani, wapi ofisi ikae kwa ajili ya kusaidia nini, ya kusaidia upatikanaji wa huduma. Lakini watu hata kama na mtandao umeharibika, basi waweze kuhudumiwa kwa urahisi na kuendelea kupata hii huduma yetu ya maji. Kuna mwingine mwenye kuchangia neno kwa mheshimiwa?